Uniepushe na mabaya yanipatayo. Unichunguze ujue moyo wangu Bwana, hamna neno usilojua ulimi mwangu, ewe Bwana wangu. Uone kama iko njia ya majuto ndani yangu, uniepushe na mabaya yanipatayo. Asante Bwana, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Umelifahamu wazo langu tokea mbali Bwana. Asante, asante Bwana, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Umelifahamu wazo langu tokea mbali Bwana. Asante, asante Bwana, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Umelifahamu wazo langu tokea mbali Bwana. Asante.
Bwana, nimekubali wito wako. Bwana, nimekubali wito wako. Nimesikia sauti yako. Unanihitaji niwe mtumishi wako, niwe balozi kwenye nchi ya giza. Japo roho yangu na mwili wangu ni dhaifu, nimekubali kukutumikia.
Ikiwa leo ni tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2018, mpendwa msikilizaji, na furaha kukaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Somo letu asubuhi ya leo tunaangalia maisha ya mtumishi wa Mungu aitwaye TIMOTHEO. Tunasoma kutoka katika kitabu cha TIMOTHEO wa pili 4 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Tuombe. Sante mfalme wa amani na Mungu mkuu kwa ajili ya wema wako. Asubuhi hii tunaenda kutafakari maandiko yako. Tunaomba uweze kuwa kiongozi wetu katika kile ambacho tutajifunza ili tukapate kubadilisha maisha yetu, na kupitia kwa mfano ya watumishi wako kama TIMOTHEO tukaweze kusogea karibu na wewe kuliko tulivyokuwa siku ya jana. Hili ndilo ombi letu kwa jina la Yesu. Amina.
Tutakapofika kwetu mbinguni, kwenye makao mapya ya milele, kwa utambulisho Yesu atasema, hawa ndio malimbuko yangu.
Mpendwa msikilizaji, agizo hili makini kwa mtu mwenye bidii na mwaminifu kama alivyokuwa TIMOTHEO ni ushuhuda wenye nguvu juu ya umuhimu na wajibu wa kazi ya mhudumu wa Injili. Kimuita TIMOTHEO katika uwakili wa Mungu, Paulo anamwambia alihubiri neno wala si misemo na desturi za wanadamu, na kuwa tayari kumshuhudia Mungu kila mara fursa inapojitokeza mbele ya mikusanyiko mikubwa na kwa jamii binafsi, kando kando ya njia na kando ya moto, kwa marafiki na kwa maadui, kama ni katika usalama au ukiwa wazi kwa magumu na hatari, lawama na hasara. Akiogopa kuwa mwelekeo wa TIMOTHEO wa upole na kujitoa ungeliweza kumwongoza kuepuka sehemu muhimu ya kazi yake, Paulo alimsihi apate kuwa mwaminifu katika kukemea dhambi na hata kwa ukali kuwakemea wale ambao wana hatia ya dhambi za wazi, lakini bado alipaswa kuyatenda haya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Alitakiwa kudhihirisha uvumilivu na upendo wa Kristo, akifafanua na kutia nguvu makaripio yake kwa kweli za neno. Mpendwa wa msikilizaji, kuchukia na kukemea dhambi na wakati huo huo kuonesha huruma na upole kwa mwenye dhambi ni jambo gumu kufikia. Kadri juhudi zetu binafsi zinavyokuwa za dhati ili kupata utakatifu wa moyo na wa maisha, ndivyo utambuzi wetu wa dhambi unavyozidi kuwa wa nguvu zaidi, na ndivyo chuki yetu inavyozidi kuwa dhahiri juu ya mkengeuko wowote kutoka katika haki. Ni lazima tujihadhari dhidi ya ukali usiostahili kwa wahalifu, lakini pia ni lazima tuwe waangalifu tusije tukaacha kuona uovu na ukithiri wa dhambi. Kama hitaji la kuonesha uvumilivu kama ule wa Kristo na upendo wa mkosaji, lakini pia kuna hatari ya kuonesha uvumilivu mkubwa sana kwa makosa yake kiasi kwamba anaweza kujiangalia na kujiona kuwa hastahili karipio na akalikataa kuwa ni jambo lisilo la lazima na sio haki. Na huo ndo mwisho wa somo letu, mpendwa msikilizaji. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Mimi naitwa Mwalimu Marwa.
Tutakapofika kwetu mbinguni, kwenye makao mapya ya milele, kwa utambulisho Yesu atasema, hawa ndiyo malimbuko yangu. Tutakapofika kwetu mbinguni, kwenye makao mapya ya milele, kwa utambulisho Yesu atasema, hawa ndiyo malimbuko yangu. Tutaingia mbinguni kwa furaha tukikanyaga malango ya mji ule. Je, utakuwepo nawe katika jiji hilo? Njoo, njoo tuirithi furaha yake katika paradiso ya milele. Njoo, njoo tuirithi furaha yake katika paradiso ya milele. Njoo, njoo katika makao ya ajabu. Njoo, njoo tuirithi furaha yake katika paradiso ya milele. Njoo, njoo tuirithi furaha yake katika paradiso ya milele. Njoo, njoo katika makao ya ajabu. Atakapotulaki Bwana Yesu kwa furaha, vifijo na nderemo, atasema poleni na safari, karibuni wateule wangu. Atakapotulaki Bwana Yesu kwa furaha, vifijo na nderemo, atasema poleni na safari, karibuni wateule wangu. Tutaingia mbinguni kwa furaha tukikanyaga malango ya mji ule. Je, utakuwepo nawe katika jiji hilo? Njoo, njoo tuirithi furaha yake katika paradiso ya milele. Njoo, njoo tuirithi furaha yake katika paradiso ya milele. Njoo, njoo katika makao ya ajabu. Njoo, njoo tuirithi furaha yake katika paradiso ya milele. Njoo, njoo tuirithi furaha yake katika paradiso ya milele. Njoo, njoo katika